Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndiyo ndugu zangu wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdulaziz, piga namba alama za kujumuisha pamoja na 243 99 211 2727. Nakuja kwenu, mti huu unaitwa mti wa muniki. Naam, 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 unaitwa muniki. Jameni, nafurahi kutembelea sehemu hizi kwa kuwa mti huu ni mti wa kimaarifa, ni mti ambao unapika magonjwa zote za ndoa, yaani ikakuwa sida, ikakuwa bleno, ikakuwa sifilisi, bibo, magonjwa zote, kaswende, kasumba. Jameni, mti wa kimaarifa. Kumbe nakuja kwenu kwa chaneli mbili tu, kwa voice mbili tatu, ili ufatane na mimi hapa leo kwa leo. Mti huu mizizi yake tunaanza hapa chini. Mizizi ya mti huu inasaidia sana kwa sababu ya kuchemsha na kuinama mapema alfajiri, inatosha uchafu mwingi, inapiga mirija yenye kuwa ndani ya njia ya siri ya kike ama ya kiume, mbele ama nyuma, inatosha uchafu wa ajabu. Na ukatoka kule, basi tafuteni uji, koroga ukunye uji, lakini fanya siku 3 kufatana ama siku 7 kwa kutumia maji ya kavunguvungu kidogo au maji ya baridi ya mapema alfajiri. Utaona miujiza ya mti huu. Ni hatari kabisa. Mti unaitwa mti muniki. Jameni, ni hatari. Majani pia ya mti huu na kuja haraka haraka unapopata vidonda vya kuungua moto. Ukiungua moto, lazima fanya jitihada yako, utafute majani ya mti huu kwa kuitwanga, uikaushe na uchugue na mavi ya mbuzi, mbegu ya mavi ya mbuzi, utaanza kuchanga pamoja, alafu unamimina kunako vidonda vya kuungua. Wewe watakuita mchawi, watakuita wewe ndio ulimfanyia hivyo. Utaona baada ya siku 2 3, wiki moja, vidonda vinakauka kabisa kabisa. Naongea kibaraka wa umma, tafuteni mti huu unaitwa muniki. Lakini chaneli yangu ya pili tatu takuja kuongea sababu ya maarifa yake kubwa kwa sababu ya kupiga wachawi. Tia naam, fata hivi kidogo majani ya mti huu ukaitwanga vizuri, unaisaga, unachanga na kivumbasi, unachanga na inaitwa mvuto. Wewe koga, inasafisha nyota, inasafisha nyota, inatoa nuksi kutokana na uchawi wa zamani ambayo waganga wanatabika kwa sababu ya kutunza uchawi huo. Ndio shekhe wangu, mpenzi wangu, sambaza kwa kubonyeza namba. Usisahau kuwasiliana nasi. Kibaraka wa Umma anasema bye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.